Nimetoka kusikia hiyo ngoma ya OG Goshore. Na kusema tu ukweli, hiyo ngoma ni poa. Si hit song, ni good song. Haitaenda mahali lakini ngoma poa. Which me nikafeel tu vipoa. Cause nilikuwa natamani OG akuwe tu na ngoma poa. Hauwezi pimanisha hizo ngoma zote za OG, hauwezi pimanisha na Goshore. But nikakaa hivi nikakumbuka kuna wakati tulikuwa tumekaa na OG na niliambia OG vitu mingi sana. But kuna vitu mbili niliambia OG na nimeona ameanza kuzipractice na zinamsaidia. OG, kama ni uongo sema. Unakumbuka. Number one, niliambia OG, wachana na huu producer Mkisii. Hiyo ni kitu ya kwanza niliambia OG. Number two, niliambia OG, wachana supplements. Unakumbuka vile uligongewa cash, utagongewa. So mi juzi naona OG, hey, ameanza kupunguza weight, nikafurahi. Hey, amechorea hizo mavitu anakunywa kunywa mbaya mbaya. Nikafurahi. Naona track haijaproduciwa na Vince, nafurahi. But kitu inanipatia joy kwa roho yangu ni nimeambia mtu advice na akafanya. Na kuna zingine nilimwambia mingi, sijui kama atafanya. But inamaanisha kama amefanya hizi, anaweza fanya hizi zingine. Because the moment OG ako na ngoma poa na ngoma iende ishinde Grammy, ni Kenya sisi tunashinda. Because hiyo nilisema msanii wa kwanza kutoka East Africa kushinda Grammy atatoka Kenya. Yeah. Na vitu mimi nasemaga ni vitu simple, wacha kuwork na huyu producer. Tafuta songwriter, tafuta melody composer. So imagine Khaligraph amefanya ya kwanza, amefanya mbili. Hii mwaka. Huyo Mkisii yuko kwa hiyo track. Na mbona hukupelekea Khali Cartel hata huyu mwenye ametengeneza hii track? Because huyo Mkisii unapambanaga na yeye. Na huyo Mkisii si ati si producer. Huyo Mkisii ni producer. Ni vile tu level ya production ya thinking yake imefika mahali haiwezi enda zaidi ya hapo. Yaani mnaweza fikiria naye ki production ifike hapo, haiwezi, hawezi fikiria, yani amefika lock, haiwezi saidia. Ni nature yake, akili yake tu iko hivyo. So ni kitu huwezi mblame. Track zake hazinaga life. Track zake zinakuanga dry. Dry. Track zake zinakuanga dry mbaya. So aproduce tu wasanii wengine upcoming, atakuwa tu sawa. So mi nafurahi kuona advice yangu inachukuliwa. Because mi nawaambia nilikuwa nimekaa hivi na Khaligraph kwa hiyo ofisi. Khaligraph ako na mkono ingine abnormal. Ile mkono ni abnormal. Ushaona ile mkono ya yani inakaa AI. Na hiyo ni mbaya na afya because hata upige gym na ukule vizuri, hata kama unajua kuna wale watu wako na Mungu amewapatia tu mwili kubwa, si lazima wameze hizo mavitu mbaya mbaya. So tuseme hata wale watu Mungu amewapatia hiyo mwili kubwa hawawezi kuwa na mkono inakaa hivyo. Mimi niliona hivi mkono ya Kai nikaogopa. Yaani ushaona, si kuogopa, in fact nilimuonea huruma because nilijua hii mkono si normal. Na nakumbuka nikamwambia, bro, sasa wewe unatembeanga huku kila saa unajichocha huko gym, umetuonesha mikono, umetuonesha mguu, lakini hata wewe unajua huwezi onesha hiyo tumbo because ni kubwa, imejaa hizo manyama nyama. Point gani ya kwenda gym na huwezi fanya upata six pack? Unaona kama Tile Park bro vile anaendanga gym na anakaa kipedeje. Nakumbuka nikimuuliza, OG, wachana na hizo supplements. Sasa hii ushapata do, uko na kwako, uko na gari, utakufa. Uachie watu wengine wakule mali yako. Hauwezi. Nikamuuliza, OG, ushaitembea mahali tumbo yako ikaonekana, unatuflexia tu mkono, mkono, mguu. But hata nikakuja nikajua hiyo ni kitu inakuanga ina hurt OG. Ndo nikifikiria hivi ni na feel proud of myself because niliongelesha OG, alikuwa ali break down. Hiyo ni kitu amekuwa akitry, akistruggle nayo, anataka kuacha lakini ni ngumu, ni addiction tu. Hata hizo ma supplements manini ni addiction, hizo vitu ni addiction mbaya. So Tukaongea, nikamwambia bro, niambia OG kitu moja, ukitoboa leo umefanya mazoezi na hujatumia hizo mavitu mbaya mbaya, kesho unaweza. Na tukaongea tena tu, nikam encourage hapo, nikam encourage which hata nikakuja nikafikiria, nilikuwa na encourage hii blood fucking ikuje iende isupport Diamond because hata kitu ingine nikakuja nikakumbuka na OG ni mtu mwingine blood fua sana. OG ni mtu mwingine useless. Ukisikia vile OG alikuwa amelamba Diamond, tukiongea OG 50% tu vitu tuliongea alikuwa na complain tu juu ya Diamond. Oh Diamond this, oh Diamond hakunitumiaga picha, oh sijui tulikuwa na Diamond. Yani guy, kama kuna mtu nakwambia ule, mimi nakwambia mkionaga video za Diamond zimewachiwa Kenya, OG anawatch hizo video, hata OG anachangia 70%. Nakwambia unaweza kuona ingia kwa hiyo nyumba ya OG, tatizo kwetu Mbagala. Juu OG conversation yote ilikuwanga tu kucomplain juu ya Diamond, vile Diamond analipwa Kenya, vile Diamond analipwa. Kaa sawa, okay, mimi nikasikia nikaambia, by the way, hizi mikakati tunafaa kufanya hivi kama industry ya Kenya. Ndugu, kesho kesho hiyo Disemba tena imefika, ameenda ile show, amevaa nguo zingine za ufumbwakni, ameenda kusupport Diamond. Willy Paul amepigwa huko, OG amekaa tu hivi. You know. Hiyo siku ndo nilidharau hii kio kiniga. Sio ati tu niseme, hiyo siku ndo nilidharau hiyo hicho kiblood fua. Juu mimi nawaambia nilikaa hivi na OG. OG alikuwa na complain about Diamond. Oh Diamond. Nikaambia OG kitu moja. OG kama nadanganya sema. Kama nadanganya sema. Nikaambia OG, tofauti yako na Diamond ni Diamond ako na management, unajua, na kuna vitu mbili tatu nne Diamond amuagi. Wewe ndio manager wako. Huyu Frank alikuanga hapo kwa hiyo room ingine. Huyu Frank mi najuaga wewe ndio umpatia orders. Niliambia hivyo OG. Kama nadanganya aseme, tulikuwa mimi na yeye. Mambo ya Diamond na management na mambo ya supplements. Nilimwambia tumekaa hapo, nikamwambia. So mimi nashangaa. Nikajua haka ka OG kumbe ni kamutu kengine kabla difua. Though nilikuwa ushaona ile unaambia mtu kitu tu kupiga naye story juu unajua huyu mtu ni wa kishembetu. Because nilikuwa najua huyu nigga, huyu mse ana complain about Diamond isa yote na sijaimuona akiandika hizo vitu kwa mtandao. But hata hiyo si point. Point yangu ilikuwa mi nafurahi vitu mbili OG ananisikia na right now kitu naweza sema ni we are moving in the right direction ki industry na kimziki because wasanii wameona kuna shimo na hiyo shimo tunafaa tufunike, lazima tufanye kazi, unajua. So mimi sina mengi ya kusema, mimi niko too humble and na appreciate kwa advice mtu kama huyo. Hata siwezi sema na appreciate, yani point yangu ni tushinde Grammy, hiyo ndo point yangu.